Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Niko na fundi manyumba bwana, icheni mdoto waga inang'aa, najiuliza sijui inasafishaga wapi Baba Levo, au ndo kitu jini chenyewe.
Hii unapopata kitu OG unasafisha sehemu ambapo ni OG pia. So that is yeah. Niambie.
Kwanza hongera kwa Arusha, umefanya wonders, watu wengi wamekusifia. Waga unafanyaga mazoezi, mbona sikuelewi Baba Levo, waga uko fit muda wote tu.
Ah, hamna cha mazoezi. Sisi tulishafanya show nyingi, kwa zile show zimejitengeneza zimekuwa mazoezi automatic. So it's not big deal. Kwa sababu wameshafanya mashow zaidi ya miaka 15. Unafanya mazoezi gani? Zile zinajitengeneza zenyewe, zinagenerate zinakuwa zenyewe zinakuwa mazoezi pia.
Sawa.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao waliumia sana baada ya Shilole kulalamika kati ya Shilole na Ali, Baba Levo ulikuwa umeumia, ulimwambia kwamba Diamond anakupenda sana and why unajaribu kukaa karibu na watu ambao hawakukubali. Kama uliumia sana, ulishindwa kumsupport mtu akigoma mwenzako.
Ukifanya makosa sisi tunasema, unajua this time hakuna mtu ambaye anaogopwa kwenye kusemwa ukweli. So mistake ikitokea tunakusema, maisha mengine yanaendelea. Tumesema maisha mengine yanaendelea. So hakuna kitu kipya tena. Life is going on. Maisha yanaendelea. Yeah.
Kuna haja ya Ali kumwomba msamaha Shilole?
Ingekuwa ni busara zaidi kama angeweza kufanya hivyo. Lakini hata asipofanya, tayari Shilole kaishaitumia hiyo nafasi, kaachia ngoma yake mpya na kila kitu. So that is good. Kwa amempa upepo na upepo kapita nao. Yes, yeah.
Sawa. Kwa hivyo kwa kutendea haki Shilole.
Yes, yeah. That is good. Mimi nimefurahi kile alichokifanya Shilole. Yes, kaachia ngoma yake Amsha Popo na inaenda. So that is good.
Sawa. Tunaona bosi wako Diamond anazidi kula bata nchini Marekani, anafanya show lakini anamwaga mahela kwa kauli yako, hela kujigaragaza na kula kujigaragaza. Ni kwamba show za Diamond anaweza ni msanii ambaye kipekee labda Tanzania na kula ndefu kule nchini Marekani kwa show.
Hiyo inajulikana Diamond ndio msanii analipwa kuliko wasanii wengine. Unaona msanii mwingine alikuwa Marekani, Diamond analipwa mara 8 zaidi yake, mara 8. Yaani ile hela ambayo amelipwa unaizidisha mara 8 ndio unamlipa Diamond. Umeona, ndio maana hata maandalizi yao hayakuwa mazuri na ndio maana hata show zao zilikuwa hazina watu. So Diamond anachokifanya Marekani, anawaonyesha wa Marekani kwamba yupo msanii Tanzania na maisha yake ni mazuri na riski ipo. Umeona bana, that why amekuwa kama jumuiya ya madola. Diamond ni jumuiya ya madola, anamwaga dolari. Tumezoea wazungu ndo anatakiwa walete dola kwetu, sawa, lakini sasa yeye anawapelekea wazungu, wanatupiwa dola, wanahangaika. Wamarekani weusi wanahaha, wapata muhao, wanahaha kuokota hela za Diamond. Sakafu yote imejaa USD. So that is, yule ndio Diamond Platnumz. Ni jukumu letu sisi kama Watanzania kujivunia kuwa naye Diamond Platnumz. That why mimi nimenunua kiwanja Kigamboni zaidi ya milioni 29, au sio bana, kwa ajili ya kujenga sanamu yake. Umeona bana? Yeah. So it's not big deal. Yeah. Yes.
Sawa. Zile hela ni dola ngapi ngapi Baba Levo?
Mle kuna mchanganyiko, kuna dola 100, kuna dola 20, kuna dola 5. Kwa ni Marekani gani mwenye bahati ambaye atakutana na dola 100? Ni huyo mwenye bahati. Wa Marekani hao wanalilia bahati. Mwenye bahati atapata 100, mwingine atapata 5, lakini kiasi cha chini ni dola 5.
Sawa.
Yeah.
Ulisema mwaka huu una album isiyopungua ngoma 200 na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kunipa exclusive. Yeah. By the way tumeona Ali ametoa album kabla yako. Nilituahidi kwamba mdote anaweza katoka album yako.
Yeah.
Album yako ni lini?
Sikusema kama nataka nitoe albamu mwaka huu, nilizungumza kwamba natoka nitoe EP ambayo ni mpaka nifikishe subscribers 100,000 taachia EP. Lakini kuhusu album nimesema album yangu inahitaji maandalizi makubwa. Bado nakusanya wateja wa kuweza kusikiliza kwa sababu itakuwa na nyimbo more than 250, 250 mpaka 360. Yeah.
Wenye platform wajiandae. Sawa. Kuna interview moja alifanywa, Ali alisema kwamba muziki wa mapiano ni muziki mwepesi sana, lakini tukimwangalia Baba Levo kwenye mapiano anafanya poa, ngoma yake ya mapiano hii mpya, kadhalika umeimba kama genge fulani, then kama mapiano umeswitch, watu wengi wameweza kukupongeza by the way. Ni kweli muziki wa mapiano ni mwepesi Baba Levo kama Ali anavyosema?
Hakuna mziki mwepesi. Anajaribu tu kujaribu kuwadanganya mashabiki. Mziki wa mapiano unahitaji ubunifu. Sawa? Ni kweli alichokizungumza kwamba ni producer na msanii mnapiga kwa pamoja, lakini unahitaji ubunifu sana namna ya kupita. Ukipiga lia mapiano la ovyo ovyo halitoenda.
Umeona bana, uko ukiona mapiano inaenda ujue watu wameweka ubunifu ndani, wamechapa kitu kimeenda. That is yes.
Sawa, nataka nifahamu Gundu ulimposti Mwijaku, pengine ndo ameleta gundu kwa Simba?
Mwijaku anaweza kuimaliza Simba kama hawatamfukuza hivi karibuni. Mwijaku kila sehemu anaposogelea panaharibika. Kila sehemu anayoigusa inaharibika. Umeelewa vizuri? Angalia amemgusa kijana wa watu kaenda Marekani hajapata watu kabisa kwenye show zake. Umeelewa vizuri? Yaani kila anapokwenda, angalia hata sehemu anapofanya kazi, anaua kila kitu. Sawa, anaua kila kitu. So kama hawatamshtukia mapema Mr. Gundu, Simba inaweza ikashuka hata daraja. Kwa wanapaswa wamshtukie mapema, au sio bwana, akae pembeni, waendelee na watu ambao wanaujua mpira, aondoe gundu lake. That enough. Lakini huu ni ushauri wa bure nimewapa, na kama hawatazingatia tutaona.
Sawa.
Yeah.
Pengine kwa unavyoona ukimtoa Mwijaku, kitu gani ambacho kinaiathiri Simba labda?
Gundu lake kwanza, yani automatically anakuja na upepo mbaya upepo mbaya kuikandamiza Simba. So kingine namna anavyoongea, anaongelea Simba kama taasisi ndogo. Simba ni taasisi kubwa. Kwa hiyo inabidi wakati unaongelea utafute maneno ambayo yanaweza kuwa thabiti kwa ajili ya kuweza kuiongelea Simba. So usiongelee Simba kama unamuongelea Harmonize au unamuongelea sijui H Baba, hapana. Simba ni taasisi kubwa.
Sawa.
Yeah.
Swali ni kwamba Marekani tunaenda lini Baba Levo kufanya sisi tour yetu?
Diamond anarudi hapa, tunapiga tour yetu hapa. Baada ya hapa ni mimi sasa kusuka mpango kwa ajili ya kwenda Marekani.
Sawa.
Yeah.
Nataka uclear the hair. Inasemekana kwamba Anstoni ni miongoni mwa attention labda zinaandaliwa kuja kumtoka kishindo. Ni kweli?
Mimi sioni kama kuna haja ya kumuongelea Anstone kwa sababu tukimuongelea ndio hiyo mnasema tunatengeneza tension.
Okay.
Kwa hiyo mwache aendelee na maisha yake. Sisi tunaendelea na maisha yetu wa WCB. So
Sawa. Swali la mwisho kwako. Pesa gani ambayo yani thamani yako sasa hivi kwenye show shilingi ngapi tukupe ili uweze kupanda kwenye show yetu?
show ya ndani milioni 5, show ya nje milioni 15.
Okay.
Nimejibrand.
Baba Levo, na shukrani sana.
Exclusive. Bongo